Karibu kwa makala haya ya fasihi andishi kwa wanakidato cha tatu na cha nne. Makala haya yanashughulikia wahusika katika diwani ya Tumbo Lisiloshiba ambayo imehaririwa na Alifa Chokocho na Dumu Kayanda. Mimi mwandalizi wako Bwana Victor Bollo, mwalimu wa somo wa Kiswahili. Katika hadithi ya kwanza ambayo ni Tumbo Lisiloshiba ya Said A. Mohamed, wahusika ni kama vile Mzee Mago ambaye ndiye mhusika mkuu, kuna Mwene ambaye ni kakake Mzee Mago, kuna Kabwe, Bisuruta, Bifambo pamoja na Jitu. Katika hadithi ya pili ambayo ni Mapenzi ya Kifaurongo yake Kena Wasike, mhusika mkuu ni Dennis, kisha kuna Daktari Mabonga ambaye ni mhadhiri kule chuoni, kuna Penina ambaye ni mpenzi wake Dennis, kuna Shakila wanafunzi chuoni na Bwana Kitime. Hadithi ya tatu ni Shogake Dada na Ndevu ya Alifa Chokocho. Katika hadithi hii mhusika mkuu ni Safia, kisha kuna Bwana Masudi ambaye ni babake Safia, kuna Bi Hamida ambaye ni mamake Safia, kuna Mkadi mtoto wa Biba Chechei, kuna Lulu ambaye ni mununa wake Safia na Kimwana ambaye ni shogake Safia. Hadithi ya nne ni Shibe Inatumaliza ya Salma Omar Hamad. Katika hadithi hii wahusika wakuu ni Sasa na Mbura, kisha mhusika mwingine ni Mzee Mambo na DJ. Hadithi ya tano ni Mame Bakari ya Mohamed Khelef Ghassani. Mhusika mkuu hapa ni Sara, kisha Sarina ni rafiki yake Sara, kuna Belu ambaye ni dadake Sara, kuna Bia Luia ambaye mamake Sara, kuna babake Sara, kuna Mame Bakari ambaye ni mtoto aliyezaliwa na Sara, kuna Janadume lililombaka Sara na mwalimu mkuu. Katika hadithi ya sita ya ambayo ni Masharti ya Kisasa ya Alifa Chokocho, mhusika mkuu ni Kidawa, kisha kuna Dadi ambaye ni mumewe Kidawa, kisha kuna Bi Zuhura na mwalimu mkuu. Hadithi ya saba ni Ndoto ya Mashaka ya Ali Abdullah Ali, na katika hadithi hii mhusika mkuu ni Mashaka. Kuna Waridi ambaye ni mkewe Mashaka, kuna Biti Kidebe, kuna Mama Mtumwa ambaye ni mamake Mashaka, kuna babake Mashaka, Mzee Rubea ambaye ni babake Waridi, kuna Shehe Mwenye Mvua, kuna Mansuri ambaye ni kakake Waridi, kuna Idi na Chakupewa. Hadithi ya nane ni Kidege ya Robert Oduori na mhusika mkuu hapa ni Mose au Musa, kuna Joy, kuna Chesa na Shirandula. Katika hadithi ya tisa ambayo ni Nizikeni Papa Hapa ya Ken Walibora, mhusika mkuu ni Oti, kisha kuna rafiki yake Oti, kuna Rehema Wanjiru ambaye alikuwa mpenzi wake Oti, kuna mwenyekiti wa chama cha nyumbani, kuna katibu wa chama cha watu wa nyumbani na chama cha watu wa nyumbani. Hadithi ya 10 ni Tulipokutana Tena ya Alifa Chokocho na msimulizi hapa ni Sebu ndiye mhusika mkuu. Kuna Tunu ambaye ni mkewe Sebu, kuna Kazu ambaye ni Bitemu, kuna Bitemu ambaye ni mkewe Kazu, kuna Bogoa, Sakina na Bisinai. Hadithi ya 11 ni Mwalimu Mstaafu yake Dumu Kayanda. Mwalimu Mosi ndiye mhusika mkuu. Kisha kuna Jairo ambaye alikuwa mwanafunzi wa Mwalimu Mosi, anachorwa kama Zuzu. Kuna wanafunzi, kuna Bisera ambaye ni mkewe Mwalimu Mosi, kuna Sabina ambaye ni bintie Jairo, kuna mkewe Jairo na mfawidhi wa sherehe. Hadithi ya 12 ni Mtihani wa Maisha ya Eunice Kimaliro. Katika hadithi hii Samueli Matandiko ndiye mhusika mkuu. Kuna mwalimu mkuu, kuna Nina ambaye ni mpenzi wake Samueli, kuna mamake Samueli, kuna babake Samueli, kuna Bilha na Mwajuma ambaye ni dadake Samueli, dada zake Samueli, kuna mwanamume mmoja anayemuokoa Samueli baada ya kujitupa kidimbwini, kisha kuna wanakijiji wanaokuja kushuhudia tukio lile. Hadithi ya 13 ni Mkubwa ya Ali Mwalimu Rashid. Katika hadithi hii mhusika mkuu ni Mkubwa, kisha kuna Mkumbukwa, kuna Bikibwebwe ambayo pia anaitwa Sada, kuna kijana na vijana, kuna profesa pale, kuna askari wa bandarini, kuna Ngwengwe wa Njagu pamoja na wafungwa.
Shukran sana kwa kutazama, kusoma na kujifunza kuhusu wahusika hawa. Fungua Viusasa ili kupata makala mengi ya fasihi andishi na simulizi, sarufi, insha, isimu jamii na ufupishi.